Kesha la asubuhi, Agosti 18 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunaendelea kuomba uwepo wako udumu kwa pamoja nasi. Na kwa ajili ya somo hili ambalo tutaenda kujifunza asubuhi hii ya leo, tunaamini Roho wako Mtakatifu atatembea pamoja nasi. Zaidi sana kila mmoja amekuja miguuni pako akiwa na haja yake mbalimbali. Ninakusihi Baba yetu wa mbinguni, kamtendee huyo sawa sana mapenzi yako. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema maneno yenye neema. Imejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Inakuwaje kwamba wengi wanaolikiri jina la Kristo hutamka maneno mengi ya ubatili na yasiyofaa? Shetani hutazama ili kupata fursa dhidi ya wale wanaozungumza kwa uzembe. Pale tunapotamka maneno yasiyo na maana na ya upuuzi, tunawahamasisha wengine kujiingiza katika mazungumzo yayo hayo. Maneno ambayo yanapaswa kutoka midomoni mwetu ni yale tu yaliyo mema na masafi. Hakuna mtu anayeweza kueleza ni dhambi kiasi gani huletwa na maneno ya ovyo, ya upuuzi na yasiyo na maana. Kila neno unaloongea ni kama mbegu ambayo itaota na kuzaa ama matunda mema au mabaya. Unapokuwa kwenye kundi la wale wanaojihusisha na mazungumzo ya kipuuzi, ni wajibu wetu kubadilisha mada ya mazungumzo ikiwa inawezekana. Kwa msaada wa neema ya Mungu, tunapaswa kuachia maneno taratibu au kuanzisha mada ambayo itabadilisha mazungumzo kuwa mkondo wenye faida. Yeye Mungu anatutaka tuwe wachangamfu, lakini sio wapumbavu. Anasema kwa kila mmoja wetu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Petro wa kwanza sura ya kwanza ya 15. Mungu anataka sisi tuwe na furaha. Anataka kuweka wimbo mpya midomoni mwetu, yaani sifa kwa Mungu wetu. Unapoleta mvuto kwa rafiki, hebu sifa kwa Mungu iwe midomoni mwako na moyoni mwako. Hili litayavuta mawazo yake kwa Yesu. Mwokozi anafurahi jinsi gani anaposikia wafuasi wake wakizungumza masomo yenye thamani ya maagizo yake na kujua kwamba wamekuwa na shauku kwa mambo matakatifu. Kile ambacho kipo moyoni kitatoka midomoni, hakiwezi kuzuiliwa. Mambo ambayo Mungu ameandaa kwa wale wampendao yatakuwa mada kuu ya mazungumzo yao. Upendo wa Yesu uko ndani ya nafsi kama kisima cha maji, kikibubujisha uzima wa milele, kikitoa vijito hai ambavyo huleta uzima na furaha popote vinapotiririka. Tunapata hasara kubwa kwa kutomzungumzia Yesu zaidi na mbingu iliyo urithi wa watakatifu. Kadiri tunavyotafakari zaidi mambo ya mbinguni, ndivyo mioyo yetu itakavyojawa sana na shukrani kwa Muumba wetu mkarimu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.